Bwana yeye huyu dada anaitwa Sara. Sara aliamua kulala na bosi wake kwa dola 300,000 ili aweze kupata hela kwenda kumtibia mtoto wake anaumwa leukemia, ambapo alikubaliana tu alale kwa usiku mmoja na CEO wake. Na baada ya hapo Sara alivyoondoka akawa amenyosha direct hospitali na zile hela kwenda kumtibia mtoto wake, na kwa bahati nzuri surgery ikawa imeenda vizuri sana. Lakini akawa bado huko hospitali, CEO wake akampigia simu kwamba kuna kazi inabidi wasafiri. Sara hakupata hata muda kukaa na mtoto wake, akawa amesafiri na bosi wake. Lakini wakiwa kwenye ndege, CEO bana, ile penzi aliyopewa ile usiku one night stand ilimchanganya sana, maana alikuwa hawezi kujizuia, yuko tu busy anaongelea masuala ya mapenzi, lakini Sara akawa anamkatia kila swaga akitupia Sara anamkatia, mpaka mwenyewe akajiuliza Keni ana chembe chembe za Kikuria au nini? Mbona sasa ukiwa kwenye lift hivi, bosi akamwambia Sara, Sara nikuongezee basi dola 50,000 kwenye ile hela. Sara akamwambia nini? Kuongezee hela nyingine tukalale wote kwa usiku mwingine mmoja. Sara akamwambia unanionaje mwanaume? Unaona mimi ni malaya na kwetu tu sijafukuzwa. Kwa hiyo Sara akawa anatoka na mabegi yake anarudi zao kwao kule nyumbani. Bosi akamkimbilia akamwambia bwana unaenda wapi yenyewe hamna ndege leo. Subiri tumalize tulicholeta tutarudi wote. Siku anarudi bosi amwambie kwa nini ile siku kubali kulala na mimi? Sara yuko kimya wala hata kumjibu chochote. Walivyofika chap chap, Sara akakimbilia zake hospitali kwa mtoto wake. Very very happy, na daktari akamwambia bana kila kitu kimeenda sawa. Sara akafurahi sana, akawa ameshukuru sana, ni furaha kama zote, na familia yake pale wote wakawa wanafurahi. Lakini huku ofisini bosi anateseka, anataka kumpigia Sara lakini bado anashindwa. Hiyo hiyo kuna rafiki yake mmoja anaingia, akamwambia sasa rafiki yangu naona tukatembelee watoto wasiojiweza kwenye hospitali moja hivi. Jamaa akasema sawa, haina shida utaenda. Kweli wakawa wamefika kwenye ile hospitali pale na kwa na madaktari, daktari mmoja akamwambia watoto wanapitia tabu nyingi, kuna mama mmoja ametushangaza sana, ameweza kupata dola 300,000 ndani ya usiku mmoja ili aweze kuweza kumtibia mtoto wake, na yuko mwenyewe. Kumuonyesha ule mama CEO anashangaa, mbona ni Sara huyu, Sara yule yule. Kwa ile siku nilivyolala naye, kumbe ile hela kwa ajili ya kuja kumtibia mtoto wake. Sara mwenyewe alivyomwona alishangaa sana yani. Sema CEO usiku wake akawa yuko busy na mawazo, anawaza nitamuombaje msamaha Sara. Akaenda kwa Sara. Sara alivyofika akamfungia mlango. Hiyo akawa anasema bwana Sara, nisamee, mimi sikujua kuhusiana na ile issue ya mtoto wako. Ningejua mimi zile hela ningekupa tu, hata singefanya one night stand. Sara akamwambia umemaliza? Kama umemaliza kuongea ondoka, na sio yani nije kuona tena hapa. Sasa kesho yake asubuhi kwa kwenye kikao, bosi huko akashangaa anapokea barua ya Sara. Sara anataka kuacha kazi, umeona? Bosi akamwambia wewe huwezi ukaacha kazi kwa project tulizofanya hapa hivi. Nimekupa barua kuacha kazi, haiwezekani. Hii barua mimi siwezi nikasign na wewe kuacha kazi. Hii project tuliyoanzisha kwenda Dubai inabidi tumalizie, na kitu kingine usichanganye ule usiku na kazi.
He exited decisively.
Kwa hiyo Sara akamwambia ushike maneno yako, usije kunisumbulia tena ukaniongelea tena lile swala. Akakubaliana pale. Hivi nje anakutana na yule rafiki yake Zain ambaye alishajua Sara anapitia nini. Kwa hiyo akamuita ofisini kwake akamwambia bana, tunaweza tukafanya project nyingine, maana nimeona wewe uko vizuri sana. Kaongea ongea pale, lakini Sara akawa hajamkubalia. Akawa ameondoka zake, ameenda zake hospitali kwenda kumchukua mtoto wake. Sasa akarudi nyumbani hivi akaamua aombe kazi kwenye ofisi zingine, lakini kila sehemu aliomba kazi amekubaliwa. Sara kabisa akaona hapa hivi kuna kitu hakiko sawa, haiwezekani mimi kila kampuni zote wananipigia simu. Akajua tu ni CEO wake, akamfuata CEO akamwambia bwana, toka kwenye maisha yangu usiendelee kunifuatilia tena. Kesho yake anapata mwaliko na yule rafiki yake CEO. Rafiki yake anamwambia bana, kuna ile project tuliofanya imeenda vizuri sana na tayari imeshazaa matunda. Kwa hiyo kesho utakuwa kuna reward zinapatikana, inabidi uattend uje upate reward yako. Sara akamwambia sawa, nitaattend kwenye hiyo situation. Kesho yake usiku wake jamaa akaenda direct kwenye nyumba ya Sara, akaenda akamchukua pale na akawa ameenda kwenye ile event. Sasa wakati wamekaa hivi, CEO naye mbio mbio akakimbilia kwenye ile meza kwa amekaa kina Sara, akaenda akakaa pale. Umeona, akawa anapigana tu macho fulani hivi, macho tu macho, yani ni macho tu macho. Baadaye Sara akaenda akapokea ile reward yake. CEO anamwangalia kinoma yani, lakini ndio hivyo akapigiwa makofi pale. Lakini baadaye event imeisha, CEO akamwambia Sara, naomba basi urudi kazini. Sara akamwambia siwezi rudi. Jamaa akamwambia basi kama utorudi kazini mimi naondoka, nitakuacha wewe na director yule rafiki yangu, mtaendelea kufanya ile project. Mimi nitakuwa siko kabisa yani, nitawacha mtafanya kila kitu wote wawili, maana inaonekana mimi nakudistract sana. Kwa hiyo wamekaa kukubaliana pale fresh. Kesho yake Sara akaamua kurudi zake kazini, lakini jamaa akawa ameondoka kabisa. Huku wakaendelea na project kati ya Sara na huyo rafiki yake CEO. Sasa baadaye CEO alivyorudi, jamaa akamwambia bana, mimi siku ya leo nataka nikamvalishe mtu pete. Jamaa akamwambia ah, best wish sana rafiki yangu yani. Usiku akiwepo, kumbe maana yule alikuwa anavalisha pete ni Sara. Hii itakuwaje? Sasa hiyo CEO anawakuta pale. Anamwambia jamaa, kumbe ndio unakuja kumvalisha upete. Ndio huyu mwanamke. Sasa ile event ikawa inaharibika pale, Sara anatoka na wao wanagundua kumbe wote wawili wamempenda mwanamke mmoja.
Wote wawili mioyo imetekwa na binti Sara. Sara akawa anatoka ile sehemu, CEO akamfuata akamwambia, "Sara, mimi for sure nakupenda, nakupenda, nataka uwe mama watoto wangu na kuomba yule mtoto mimi nitamlea." Sasa akamwambia, "Huwezi kanipenda mtu kama mimi bana, hebu niache na maisha yangu." Sasa kesho yake asubuhi Sara anafika hivi ofisini, anashangaa kuona manager analia project fulani hivi ambayo hiyo project ilikuwa imejengwa nyumba za watoto wasiojiweza wakakae. Sara akawa very very excited na ile project. Akasema, "Nani ametoka ameunda hiyo project bana?" CEO ndo alienda kufanya ile siku. Kumbe CEO alivyopotea zile siku zote alizoacha na yule rafiki yake director, kumbe CEO bana alienda kufanya maajabu yake kule. Maisha una huyu mchumba sasa nitampata mpataje, mbona yenyewe ni mgumu. Akawa amejificha sana, akaandaa ile project mwenyewe, akulala siku zote. Sasa raha kuamini, akasema ilikuwa ni ndoto yangu ujue mwanaume. Jamaa akamwambia, "Ndio, najua ni ndoto yako, ndio maana mimi niliamua nikaenda kujifungia mahali nikae niweze kufanya hii project yote ni kwa ajili yako, kwa sababu maisha yangu yote nataka yatawaliwe na we mwanamke. Oa bana, kipendacho roho, kipendacho roho dawa." Kwa hiyo jamaa ikawa ni very very easy, amewini moyo wa mchumba kama hivyo, akakubaliana tu ataishi wote mke na mume. Wewe jamani, tujaeni kwenye comment hapo tumpe neno moja ya mwamba pale, maana alipambania sana, lakini ndio hivyo tena, Mungu akumkunia nazi yeye.